Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Shule zafungwa na watu kudhibitiwa kurandaranda mitaani wakati Madagascar ikisubiri kimbunga Freddy kutua katika kisiwa hicho. Rais wa Urusi Vladimir Putin asema majeshi yake yanapigana kukomboa himaya ya Urusi na kulaumu mataifa ya magharibi kwa uchokozi. Wakati Nigeria inajiandaa na uchaguzi mkuu, tunatazama gharama ya mchakato huo katika taifa hili la Afrika Magharibi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika takriban 30 za habari, maelezo, uchambuzi pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kimbunga Freddy kinaendelea kuvuma maeneo mbalimbali yanayozungukwa na bahari ya Hindi na kinatarajia kugonga nchi kavu kama ilivyotabiriwa. Wananchi wa Madagascar wanajiandaa kukabiliana na kimbunga Freddy wakati kikikaribia katika pwani ya mashariki ya Malagasi. Mji wa Manakara ndio unasemekana kuwa hatarini zaidi kukumbwa na kimbunga hicho. Wakazi wa mji huo wanajitahidi kadri wanavyoweza kujiandaa kukikabili kimbunga hicho ambacho kinatarajia kuja na upepo mkali na mafuriko. Kimbunga Freddy kinatarajia kuwasili usiku wa leo kuamkia kesho siku ya Jumatano. Katika kisiwa cha Reunion, kimbunga Freddy kimeathiri baadhi ya maeneo na kusababisha uharibifu kwenye mifumo ya umeme na miti kuanguka. Baadhi ya wakazi wanasema kuwa athari za kimbunga hicho sio kubwa sana katika kisiwa hicho cha Reunion. Zaidi ya watu 600,000 wapo hatarini kuathiriwa na kimbunga Freddy nchini Msumbiji na kinatarajiwa kuwasili maeneo ya pwani wiki hii. Maeneo ambayo yapo hatarini zaidi ni pamoja na bonde la Zambezi, mikoa ya kati na jimbo la kusini la Inhambane. Mwandishi wetu Dorcas Wangira yupo nchini Madagascar na ametutumia taarifa hii.
Kwa mtazamo, inaweza kudhaniwa kuwa hali ni tulivu hapa Antananarivo, mji mkuu wa Madagascar, lakini hali ni tofauti katika taifa hili ambapo kimbunga Freddy kimerindima. Mamlaka nchini Madagascar zinasema watu wasiopungua milioni 2 wanaathirika na hali hii. Shule zimefungwa na watu hawaruhusiwi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Idara ya kitaifa ya kukabiliana na majanga inapeleka mahema, kamba za misumeno katika wilaya za mashariki mwa nchi ambazo zimeathirika zaidi. Kimbunga hiki tayari kimesababisha mvua kubwa na uharibifu katika visiwa jirani vya Reunion na Mauritius ambapo uwanja wa ndege umefungwa. Siku ya Jumatatu, kisiwa cha Reunion kilipatwa na tatizo na hoteli za ufukweni zilikumbwa na mafuriko nchini humo. Biashara nyingi zimelazimika kusitisha shughuli zao. Nchini Madagascar, hali haitarajiwi kurejea kabla ilivyokuwa mapema. Vikosi vya kukabiliana na dharura ya mvua kubwa, mafuriko na maporomoko katika maeneo yaliyoathirika vinajiandaa. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula WFP, nchi hii ya kisiwani ni miongoni mwa mataifa 10 barani Afrika ambayo yako kwenye hatari ya kukumbwa na vimbunga na majanga. Wale wanaoishi katika maeneo hayo wametakiwa kuimarisha milango na paa zao za nyumba, kukata miti inayoonekana kuwa hatari ya kutikiswa pamoja na kubaki ndani wakati wa kimbunga. Katika saa chache zilizopita, nimepata mawasiliano kutoka kwa mashirika ya kimataifa yanayotoa msaada maeneo ya pwani ambayo kwa sasa pia hayana mawasiliano tena, na watu wao wenyewe wanajikinga wasipatwe katika dhoruba hiyo. Hatuwezi kufahamu athari kamili ya uharibifu hadi Jumatano asubuhi, lakini bila shaka hii ni changamoto kubwa kwa taifa hili la kisiwani. Dorcas Wangira, BBC, Antananarivo.
Na maelezo zaidi kuhusiana na kimbunga hicho, kimbunga Freddy, unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili na kufuatilia jinsi kimbunga hicho kinavyokwenda katika bahari ya Hindi. Rais wa Marekani Joe Biden amezitaka nchi za kidemokrasia duniani kuendelea kupinga uchokozi wa Urusi na kutetea misingi ya uhuru. Katika hotuba yake aliyoitoa mjini Warsaw nchini Poland, Bwana Biden pia amesema vita vya nchini Ukraine ni kuhusu demokrasia dhidi ya serikali ya kiimla.
Bwana Biden amekuwa akifanya mazungumzo na rais wa Poland Andrzej Duda ambaye amekuwa mmoja wa washirika thabiti wa Ukraine. Wamejadili usaidizi wa kijeshi wa Kiev na kuimarisha kuwepo kwa NATO katika eneo la mashariki. Jioni hii Bwana Biden alikuwa na haya ya kusema nchini Poland.
When President Putin ordered his tanks to roll into Ukraine, he thought we would roll over.
Wakati Rais Putin alipoagiza vifaru vyake kuingia Ukraine, alidhani ingekuwa rahisi.
He was wrong.
Haikuwa hivyo.
The Ukrainian people are too brave.
Watu wa Ukraine ni majasiri sana. Marekani, Ulaya, Muungano wa Mataifa, wote tuliungana.
America, Europe, a coalition of nations from the Atlantic, Pacific, we were too unified.
Demokrasia ilichukua nafasi kubwa tena. Badala ya ushindi wa rahisi aliyokuwa anatabiri, Putin amebaki na vifaru vilivyochoka na wanajeshi wa Urusi waliokata tamaa.
Democracy was too strong. Instead of an easy victory he perceived and predicted, Putin left with burnout tanks and Russian forces in disarray.
Alidhani angeweza kuitisha Finland kwa mpango wake wa kujiunga na NATO, lakini amepata NATO iko pamoja na Finland na Sweden.
He thought he'd get the Finlandization of NATO.
Alidhani NATO ingegawanyika, lakini NATO ina umoja zaidi na imeungana kuliko ilivyokuwa.
Instead, he got the NATOization of Finland and Sweden.
Alidhani angetumia nishati kukwamisha jitihada za Ulaya.
He thought NATO would fracture and divide.
Badala yake tunafanya kazi pamoja kuondokana na utegemezi wa Ulaya wa nishati ya kisukuku ya Urusi.
Instead, NATO is more united and more unified than ever before.
Alidhani wababe kama yeye wana nguvu na viongozi wa kidemokrasia walikuwa dhaifu.
He thought he could weaponize energy to crack your resolve, Europe's resolve.
Alafu akakutana na utashi wa Marekani na mataifa mengine kila mahali ambao walikataa kuburuzwa na wanaotaka kuongoza dunia kwa hofu na lazima kibabe.
Instead, we're working together to end Europe's dependence on Russian fossil fuels. He thought autocrats like himself were tough and leaders of democracy were soft. And then he met the iron will of America and the nations everywhere that refused to accept the world governed by fear and force.
Joe Biden huyo rais wa Marekani. Rais huyo ametangaza pia vile vile kuwa Urusi inasitisha ushirikiano wake na makubaliano muhimu na Marekani kuhusu silaha za nyuklia. Makubaliano hayo yanayojulikana kama mwanzo mpya unaweka kikomo cha makombora na kuwaruhusu wakaguzi katika maeneo ya vinu vya nyuklia. Wakati akilihutubia taifa, rais wa Urusi pia ameongeza kusema nchi yake itabidi kuwa tayari kufanya majaribio ya silaha za nyuklia ikiwa Marekani itafanya hivyo kwanza. Pia amerejelea madai yake kwamba nchi za magharibi ndio chanzo cha vikosi vyake kuvamia Ukraine.
Делали все возможное, действительно все возможное для того, чтобы решить эту проблему мирными средствами.
Tumekuwa tukifanya kila tunaloweza, kwa kweli kila tuliloweza, ili kutatua tatizo hili kwa njia ya amani.
Мы вели переговоры о мирном выходе из этого тяжелейшего конфликта, но за нашей спиной готовятся совсем другой.
Tumekuwa tukifanya majadiliano kuhusu mgogoro mkubwa, taratibu na kwa njia ya amani, lakini kumekuwa kukifanyika mambo mengine mengi.
Получается, что
Ahadi na hakikisho za viongozi wa mataifa magharibi zilizotolewa kuhusu amani zilikuwa ni udanganyifu na uongo mkubwa sana. Wao walikuwa wakipitisha muda tu na kufumbia macho tatizo la vitisho vya kisiasa, mauaji ya kisiasa, kuwaonea wanaoamini na kuunga mkono mashambulizi ya Wanazi huko Donbas. Vyuo na vituo vya nchi za magharibi vimekuwa vikitoa mafunzo ya kijeshi na kuwapa silaha. Na nataka kusisitiza kwamba ilikuwa ni kabla ya hata kuanza kwa operesheni hii maalum. Ukraine na mataifa magharibi walijadiliana kuhusu kusambazwa kwa vifaru vya kijeshi, ndege na vifaa vingine vya kijeshi.
Airplanes and other military equipment.
Vladimir Putin huyo. Na wiki hii inatimia mwaka mmoja kamili tangu Urusi kuivamia Ukraine. Miongoni mwa athari ambazo zilijitokeza mara tu baada ya vita kuanza ni pamoja na kukwama kisiwani Zanzibar kwa mamia ya watalii kutoka Ukraine. Baadhi yao wamepewa hifadhi katika nchi mbalimbali, huku baadhi wakiendelea kusalia nchini Tanzania. Je, ni kwa nini? Mwandishi wetu Abubakar Famau ametuandalia taarifa hii kutoka Unguja.
Muda wa alasiri hapa Zanzibar, jua nje linawaka na watoto wanarudi kutoka shule wakiwa hoi, lakini nyuso zao zikijawa na tabasamu. Ni raia wa Ukraine ambao pamoja na wazazi wao wamekuwa hapa kwa muda wa mwaka mmoja tangu vita kati ya Urusi na Ukraine kuanza rasmi tarehe 24 mwezi Februari mwaka jana. Baada ya kushindwa kurudi nchini Ukraine kutokana na sababu za kiusalama, baadhi waliamua kuweka makazi yao hapa mjini Unguja.
In our situation,
Katika hali tulionayo, tulikuja hapa kabla ya vita. Tukaamua kubaki kwa sababu hii ni sehemu nzuri kwa mtoto wetu. Na ndiyo sababu tumeamua kubaki hapa kwa ajili yake. Na alipoanza kwenda shule tukawa hatuna jinsi, ndio maana mpaka leo tumebaki hapa.
Wakifuatilia kwa karibu yanayojiri nchini mwao, raia hawa wa kigeni wanakiri kuwa kipindi hiki cha mwaka mmoja wa vita kimekuwa ni kigumu zaidi katika maisha yao.
Hivi ndivyo wanavyoelezea kwa hisia tofauti.
Kila siku kuna mabomu na makombora. Juzi tu mama yangu alinipigia simu na kuniambia, mwanangu, kuna njia salama ya kupita. Nikatuma fedha na kupitia Hungary wakaenda Uhispania. Hivi sasa wapo salama na najisikia vyema pia kwa sababu niliingiwa na woga.
One month ago,
Mwezi mmoja uliopita mama mkwe alishambuliwa umbali kama wa mita 30 mpaka 40 hivi. Madirisha yote yalivunjwa. Ni kipindi cha baridi, mtu hujui utakufa lini huko. Hakuna sehemu salama Ukraine. Hakuna.
and you don't know when you will die there. People, anywhere in Ukraine, you're not safe. Anywhere.
Mwaka jana mwezi kama huu, takriban watalii 1,000 kutoka nchini Ukraine walikwama mjini Unguja na baadhi walijikuta hawana fedha za kujikimu, hivyo kulazimika kuomba msaada ikiwemo wa chakula na malazi kutoka kwa wenyeji.
Kutokea muda huo mpaka sasa hivi, kwa kweli bado tunavuta kumbukumbu, lakini bado tuna ufahari mkubwa kwamba tuliweza tukasaidia na tunapata matokeo mazuri kwa usaidizi ule ambao tuliutoa. Bado wanatukumbuka, wanatuandikia email wengine wana marafiki zao sehemu zingine, wanatuletea wageni. Kwa hivyo kidogo imetusaidia, na serikali pia ilisaidia pakubwa kwa sababu ya kutoa punguzo kwa upande wa ushuru.
Welcome Hina Painting. No, thank you. Good price.
Uchumi wa Zanzibar unategemea utalii kwa 90% na kwa muda mrefu soko lake kubwa la utalii limekuwa ni nchi kama vile Italy, Marekani, Uingereza na hata Ufaransa. Lakini wakati wa janga la korona, soko jipya la mashariki ya Ulaya liliibuka. Mwaka mmoja uliopita kabla ya vita kuanza, mitaa hii ilikuwa imejaa watalii kutoka nchini Ukraine. Ndio wao ambao walileta afueni katika sekta ya utalii ambayo ilikuwa imeathirika vibaya zaidi kutokana na janga la korona. Kwa upande wake, tangu kuanza kwa mgogoro huo kati ya Urusi na Ukraine, serikali ya Zanzibar nayo imekuwa mstari wa mbele wa kutoa msaada kwa raia hawa.
Serikali imekuwa supportive katika kuwasaidia na kuwapatia extensions. Unajua, unapoingia ndani ya nchi unaingia kwa miezi 3. Kwa hiyo kila baada ya muda walikuwa wanapatiwa extensions za kuweza kubakia, kwa sababu ndio utaratibu wa sheria zetu.
Kisiwa hiki cha karafuu kimekuwa na historia ya muda mrefu ya kuvutia maelfu ya watalii kutoka ndani na nje ya nchi. Hii ni kutokana na mandhari yake ya kupendeza, lakini pia amani na ukarimu wa watu wake. Abubakar Famau, BBC, Zanzibar.
Na baada ya muda si mrefu nitakuwa na waziri wa habari wa Tanzania Nape Nnauye tukizungumzia mawili matatu kuhusiana na mambo yanaendelea nchini Tanzania. Karibu tena hapa London, kuna nami Salim Kikeke. Mgombea urais kutoka chama tawala cha All Progressive Congress nchini Nigeria amefanya mkutano wake wa mwisho wa hadhara akiwahutubia maelfu ya wafuasi wake katika uwanja uliojaa watu jijini Lagos. Bola Ahmed Tinubu alikuwa gavana wa jimbo la Lagos kwa miaka 8 na jiji la Lagos ni muhimu katika kugombea na kushika nafasi ya Muhammadu Buhari ambaye anaachia madaraka. Atiku Abubakar wa chama cha People's Democratic na mgombea anayestaajabisha katika uchaguzi huu Peter Obi kutoka chama kidogo cha Labour nao pia wamekuwa wakifanya kampeni zao. Wasiwasi unasemekana pia kutokea juu ya kuenea kwa habari za uongo kabla ya upigaji kura, na kituo cha demokrasia na maendeleo kikionya juu ya jitihada za kutoyatia matope majina ya wagombea kwa kuwashutumu kwa kuficha fedha, huku kukiwepo na upungufu wa noti za naira. Nigeria ina idadi ya kubwa ya wapiga kura walioandikishwa ikilinganisha na mahala popote pale barani Afrika. Kuna wapiga kura milioni 93.4 na uchaguzi mwaka huu uchaguzi mkuu hufanyika kila baada ya miaka 4. Baadhi ya watu sasa wanahofu nchi hiyo huenda isiweze kuendelea kugharamia uchaguzi na hii inaweza kuharibu demokrasia katika taifa hilo lenye idadi kubwa ya watu barani Afrika. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Nigeria ina idadi kubwa ya wapiga kura barani Afrika, inaelekea kwenye uchaguzi. Miaka 24 ya mwisho imekuwa ikifuata demokrasia bila kusita kwa muda mrefu katika historia yake ya miaka 63.
Lakini uchaguzi wa mwaka huu utakuwa wa gharama kubwa zaidi. Kwa mujibu wa Tume Huru ya Uchaguzi ya Nigeria, INEC, mwaka huu wa Nigeria milioni 94.4 wameandikishwa kupiga kura katika uchaguzi huu, asilimia 44 ya watu milioni 210 nchini. Idadi hiyo ni ya juu kwa kiasi cha milioni 16.7 kuliko wapiga kura wote walioandikishwa katika nchi nyingine 14 kwa pamoja za kanda ya Afrika Magharibi. Kwa uchaguzi huu, INEC inahitaji kutoa masanduku ya kupigia kura, karatasi za kupigia kura, usafiri, usalama, kufanya kampeni za kuwapa mwamko wapiga kura, wafanyakazi wa upigaji kura na gharama nyinginezo zinazohitajika, na vyote hivi vina gharama kubwa. Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi, mwaka huu uchaguzi utaigharimu Nigeria zaidi ya dola milioni 1 tu. Tarakimu hii ni nyongeza ya asilimia 61.37 katika kile kilichotumika kufanya uchaguzi mkuu wa mwaka 2019, dola milioni 410.49. Ukiangalia viasi hivi vya juu sana na ukiangalia fedha zinazopungua za serikali ya Nigeria, hasa baada ya janga la COVID-19, vita nchini Ukraine na gharama ya maisha duniani, wachunguzi wengi wa kisiasa wanaanza kuhoji kuwa viasi hivi haviwezi kuendelezwa kwa uchaguzi, ambapo vinaweza kupelekwa maeneo mengine yenye mahitaji zaidi kama vile elimu, afya na sekta za uchukuzi, au zikatumiwa kushughulikia usalama.
Basic needs are not
Mtu mmojawapo anayehoji uendelevu wa bajeti kubwa za uchaguzi kama hizo ni Dr. Ishaku Al-Mustafa, mchambuzi wa siasa za Nigeria na mhadhiri katika chuo kikuu cha Plymouth nchini Uingereza.
I don't believe elections in Nigeria are financially sustainable. The key reasons, my main, are that elections are very costly.
Siamini uchaguzi nchini Nigeria ni endelevu kifedha. Sababu kubwa ni kuwa zina gharama kubwa mno.
In Nigeria is a country where basic needs are not being met.
Nchini Nigeria mahitaji ya msingi hayatoshelezwi, kwa mfano kuleta maji safi, mahitaji ya afya na elimu.
Example, water supply, basic health, basic education.
Na hivi karibuni alipotokea katika taasisi ya Think Tank Chatham House, hoja hiyo hiyo aliulizwa mkuu wa tume huru ya uchaguzi ya Nigeria INEC, Profesa Mahmood Yakubu.
As far as INEC is concerned,
Kadri INEC inavyohusika, tunasimamia uchaguzi kwa mujibu wa sheria. Kazi yetu sio kutetea kuongezwa muda wa rais madarakani.
advocacy for extension of tenure.
Kwa hiyo Wanigeria wa kawaida wanaionaje hoja hii?
Kwa miaka mingi kadhaa ni sawa, mtu akitawala kwa miaka 7 hivi asirudi madarakani tena.
Baada ya miaka 7 aende zake, aje mwingine. Naamini hii ndiyo njia bora zaidi.
Hatimaye sababu za gharama hizi za uchaguzi zitapunguka kama wananchi wa Nigeria wataziona kuwa ni za wazi. INEC itawajibika kufanikisha imani hii kwa kutopendelea upande mmoja na kwa kutenda haki. Inaelekea INEC itawajibika kutekeleza hatua inayofuata. Chamomari Matata, BBC.
Na Tanzania inatenga kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kupambana na mitandao inayoonyesha picha za ngono. Tanzania inasema picha hizo ni kinyume na maadili ya nchi hiyo. Nchi hiyo inatengeneza mfumo ambao utaweza kuchuja na kuzuia watumiaji ama kupakua ama kurambaza katika mitandao hiyo. Nchi kadhaa duniani pia zimefanya hivyo kutokana na sababu mbalimbali. Mamlaka zimewataka watu wanaotumiwa picha za ngono kuzifuta mara moja. Sasa tuzungumzie zaidi kuhusiana na swala hilo na mengine kadhaa. Tunaungana na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari wa Tanzania, Bwana Nape Nnauye. Karibu sana. Labda kwa kifupi kabisa utuambie, umekuja London kwa shughuli gani?
Nimekuja London kwenye mkutano wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola wanaotengeneza Umoja wa Mawasiliano, kwa hiyo inaitwa CTO, Commonwealth Telecommunications Organizations, ambao ni jumuiya inahusisha nchi za Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo mawaziri wa nchi za Jumuiya ya Madola wanaohusiana na mawasiliano tunakutana hapa London kwa ajili ya kujadili changamoto na fursa zilizopo katika sekta ya mawasiliano.
Sasa turudi Tanzania. Hivi karibuni umezungumzia kuhusiana na kuweka fedha kiasi fulani kwa ajili ya kuzuia watu kutizama picha za ngono. Hilo tatizo ni kubwa kiasi gani Tanzania kiasi kwamba serikali inachukua hatua hizi?
Hili tatizo ni kubwa, sio Tanzania, duniani. Na kama unavyojua nchi kadhaa zimechukua hatua, na hapa sio tu ngono peke yake, lakini ni contents, maudhui ambayo kwa kweli yanalenga kuharibu utamaduni, mila za kwetu. Na hapa niseme tunao hasa lenga kuwalinda ni watoto. Serikali ina wajibu wa kuwalinda watoto. Hawa watoto wanapaswa kupewa fursa ya kukua, wakifika ukubwani wakutane na hayo mambo ya kikubwa.
Lakini watoto wanawezaje kuona vitu hivi?
Watoto wadogo leo wana uwezo wa kuwa na smart devices kama, of course kwa nia njema ya kujifunza, kwa sababu leo masomo mengi, vitu vingi, katuni na nini viko katika mitandao ya kijamii, na watoto wanakwenda, wanakuwa wanatumia simu, wanatumia tablets, wanatumia hivi vifaa.
Kwa hiyo ni wazazi wanawaachia watoto.
Sasa tukiacha tu watu wakatuma hivi picha, na ndio maana kwetu pale unasema picha kama hizi wanasema za watu wazima. Kwa nini za watu wazima? Kwa sababu kwa kweli tunadhani watoto watunzwe, wakue, waje wafanye maamuzi wakiwa watu wazima.
Kwa watu wazima wanaotaka kuziangalia hizo ambao wana uhuru wa kufanya hivyo, watawezaje kuziangalia kama serikali imefungia kabisa?
Tunachotaka kwanza kwetu sisi, hata hizo picha zenyewe kutumwa kwa mila zetu na desturi zetu sio salama, sio sawa, kwa sababu tunajua haya ni mambo ambayo yanapaswa kufanywa sirini huko. Watu wanaamua kupiga picha za utupu kwa mfano, wanazisambaza, na kupitia humo wengine wanawadhalilisha watu. Kuna udhalilishaji mkubwa sana unaendelea kupitia mitandao ya kijamii na kupitia platform mbalimbali za kijamii za udhalilishaji mkubwa kabisa, ambayo kwa kweli tukiachia tunadhani tunaharibu jamii yetu.
Na watu wanaweza kuvuka hiyo kwa kutumia VPN. Nyinyi mnaweka teknolojia ambayo inaweza
Bahati nzuri teknolojia ina solution ya kila kitu. Hata ukitumia VPN na vitu vingine, ziko nchi ambazo wameweza kudhibiti hata huko, na tunadhani ni wajibu wetu kama serikali kuwalinda watu kutokana na uhuru ambao kila uhuru una mipaka yake. Kwa hiyo wajibu wa serikali ni kulinda uhuru wa mtu mwingine usiingiliwe, na hapa tunalenga kutoingilia uhuru wa mtu mwingine.
Naam. Nashukuru sana Bwana Nape Nnauye, Waziri wa Mawasiliano, Habari na Teknolojia wa Tanzania. Shukrani sana kwa muda wako na karibu sana London.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke, na sasa ni habari za michezo. Usiku huu ligi ya mabingwa Ulaya inaunguruma wakati majogoo wa Anfield, Liverpool watakiwakaribisha Real Madrid ya Hispania. Meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amesema lazima wacheze mechi hii na ya marudiano katika mtindo wa kipekee ili kuweza kuwang'oa miamba wa Madrid. Liverpool inashuka dimbani baada ya kushinda mechi zake mbili mfululizo baada ya kuanza mwaka huu kwa kusuasua. Mechi nyingine usiku huu ni kati ya Frankfurt wanaokutana na Napoli. Naam, na klabu ya Leeds United ya hapa England imefikia makubaliano na meneja wa zamani wa Watford Javi Garcia kuchukua nafasi ya Jesse Marsch aliyetimuliwa hivi karibuni. Marsch aliyefukuzwa Februari 6 na Leeds United imekuwa ikipata tabu kutafuta mtu ambaye atachukua mikoba yake. Garcia unayemwona hapo alipeleka Watford hadi kwenye fainali ya kombe la FA mwaka 2019 kabla ya kwenda Valencia na Al Sadd ya Qatar. Leeds wapo katika nafasi ya 19 kwenye msimamo wa ligi kuu ya England. Namna mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi kesho muda na wakati kama huu kwa dira nyingine ya dunia. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.